Hii ni stori iliyowashangaza watu wengi sana inayomhusu mwamba kuitwa Chazi, mchizi aliyesumbuliwa na upofu kwa zaidi ya mwaka mzima. Lakini huo mwaka mmoja ambao mshikaji alisumbuliwa na upofu kwake ilikuwa ni kama karne, maana alishuhudia tabia chafu sana za mke wake, jambo lilofanya mshikaji asiamini kabisa kwamba huyu ndio mwanamke aliyekula naye kiapo kwamba atakuwa pamoja kwenye nyakati zozote zile mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Sasa kabla sijakuletea simulizi ya mzigo, mimi nataka nikuulize jambo moja tu. Je, wewe ndio ungekuwa Chazi, je, ungechukua hatua gani baada ya kujua kwamba mke wako anakusaliti? Na hao majibu ya maswali yako bwana, naomba niachie hapo chini kwenye comment na mimi nitapita kuyajibu. Lakini simulizi au mzigo utakupa majibu ya maswali yote unayojiuliza. Hivyo usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumuonesha mwamba kuitwa Chazi. Huu ni mshikaji aliyesumbuliwa na upofu kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa amepona. Lakini mshikaji akiwa ametulia zake sebleni, ghafla mke wake anarudi kutoka kazini, lakini raundi hii binti anarudi na mshikaji mwingine kabisa. Sasa binti kwa sababu alikuwa hajui jambo lolote lile kwamba tayari mwamba ameshapona, aliamua kumdanganya mume wake na kusema kwamba amerudi na rafiki yake ambaye anafanya naye kazi, hivyo Chazi hataki kuwa na wasiwasi wowote ule. Sasa huu binti bwana alikuwa anamdanganya sana mume wake akiamini kwamba mume wake hajui chochote kinachoendelea, lakini raundi kwa sababu Chazi alikuwa ameshapona kabisa, mwamba alishuhudia kila kitu kinachoendelea, na hapo ndipo mwamba akaanza kujua tabia halisi ya mke wake. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, binti pamoja na Jackie waliingia zao chumbani kujivinjari na kumwacha Chazi akiwa ametulia zake sebleni. Sasa Chazi akiwa ametulia zake sebleni huku akiwa na mawazo mengi sana, ghafla mfanyakazi wake wa kuitwa Ana anakuja kumuita bosi wake ikiwezekana wakale msosi, lakini mchizi kwa sababu alikuwa na hasira nyingi sana alikataa kabisa jambo hilo. Lakini Ana naye baada ya kuona bosi wake amekaa kwa muda mrefu sana bila kula chakula, ilibidi aendelee kumforce bosi wake ikiwezekana akale msosi. Sasa Chazi baada ya kuona amelazimisha kwa muda mrefu sana, mwamba ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini huku upande wa pili Jack pamoja na Mike wakiwa wametulia zao chumbani walistuka sana baada ya kuhisi ni kama kuna mtu anagonga mlango, na hapo ndipo binti alipoondoka na kwenda zake mlangoni ikiwezekana ajue nini kinachoendelea. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba binti baada ya kufika tu mlangoni alistuka sana baada ya kumuona mume wake, na hapo ndipo binti akaanza kuingiwa na wasiwasi mwingi sana, huku akiamini huenda mume wake atakuwa amesikia kila kitu alichokuwa anazungumza. Lakini mwamba alizuga na kujifanya hajasikia jambo lolote lile. Asa Jackie baada ya kuona Ana amemwacha mume wake peke yake ili hali ni kipofu, aliamua kumfuata Ana na kumuuliza nini kilichopelekea mpaka akamwacha mume wake atembee peke yake. Asa Ana ilibidi aanze kujitetea kwa Jacqueline na kusema yeye alikuwa yupo busy sana na kazi na hakujua kabisa kwamba bosi wake ametoka, maana alimwacha sebleni. Asa Jacqueline baada ya kumsikiliza Ana kwa muda mrefu sana hakutaka kuelewa jambo lolote lile, maana pale pale binti alianza kumfokea sana Ana na kusema hahitaji jambo hili lijirudie, na kama atakuwa ameshindwa kufanya kazi kwenye nyumba hii ni bora aondoke tu. Na Ana naye baada ya kusikia tu jambo hilo ilibidi akubali tu kumsikiliza bosi wake. Lakini muda ulisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Louis Charles akiwa ametulia zake sebleni, ghafla mke wake anakuja na kumwambia kwamba anahitaji kumsindikiza rafiki yake na baada ya muda mfupi tu atarudi. Na Charles ilibidi amruhusu tu mke wake, huku binti akiwa hajui jambo lolote lile kwamba tayari mwamba amepona na anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Lakini siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Louis Charles akiwa ametulia zake sebleni kama kawaida, mke wake alimfuata na kumwambia kwamba yeye anaenda kazini, lakini Louis atachelewa sana kurudi. Lakini Charles baada ya kusikia tu kauli hiyo, mwamba alimkatalia kabisa mke wake na kumwambia inabidi ajitahidi awahi kurudi, maana leo ni siku ya kwenda hospitali na mtu pekee ambaye inabidi ampeleke Charles hospitali ni mke wake. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Ana, maana binti aliendelea kumkatalia kabisa mume wake na kusema mimi ninachohitaji ni kuwahi tu kazini, kama unahitaji kwenda hospitali ni bora umwambie Ana akupeleke. Sasa mshikaji ilibidi aendelee kumuomba sana mke wake, ikiwezekana binti akubali tu jambo hilo. Lakini huu mtihani ulikuwa ni mgumu sana upande wa Jacqueline, maana binti aliendelea kumkatalia kabisa mume wake. Sasa mazungumzo yakiwa yanaendelea kati ya Jacqueline pamoja na mume wake, ghafla binti wa kuitwa Ana anatokea na Ana alimwambia bosi wake kwamba inabidi ale kwanza chakula ndo aende kazini. Lakini Jacqueline kwa sababu alikuwa ampendi kabisa Ana, aliamua kumjibu majibu ya shombo na kusema yeye hawezi kula kabisa chakula hicho, maana anahitaji kuwa kazini. Na baada ya kauli hiyo, binti alimwaga mume wake na kuondoka. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Chazi akiwa ametulia zake nyumbani, ghafla kuna mwamba mmoja alikuja kumtembelea, na huyu jamani mfanyakazi wake wa ofisini, na mchizi alimwambia bosi wake kwamba kuna document ambazo amekuja nazo na hizi document ni za muhimu sana, na mshikaji alimkabidhi bosi wake document huku akiamini huenda mshikaji hawezi kabisa kuzisoma, maana mwamba ni kipofu. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Chazi alikubali kuzipokea dokumenti hizo na kumwahidi mfanyakazi wake kwamba atazipitia. Na mshikaji baada ya kuondoka tu pale pale Chazi akaanza kukagua document. Sasa Chazi akiwa anaendelea kukagua dokumenti hizo alistuka sana baada ya kusikia kwamba mlango unagongwa, na hapo ndipo Chazi kabidi aangushe karatasi na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini Ana baada ya kushuhudia tu jambo hilo, binti ilibidi amfuate bosi wake na kumsaidia kuokota dokumenti hizo, na hapo ndipo binti kabidi amuulize bosi wake, je, hizi dokumenti zimetoka wapi? Lakini mwamba aliamua kumdanganya kabisa binti huyo na kusema ye mwenyewe hajui hizi dokumenti zimetoka wapi, lakini alipokuwa anatafuta mti wake, kwa bahati mbaya sana akajikuta ameangusha karatasi hizo, na binti alikubali Kumsaidia bosi wake na kuondoka. Lakini baada ya muda mfupi kupita, Charles akiwa ametulia zake sebleni, ghafla mke wake anarudi kutoka kazini. Loi binti kama kawaida alikuwa hajarudi peke yake, alikuwa amerudi na Mike. Lakini binti naye baada ya kushuhudia mume wake akiwa amelala, aliamua kumchukua Mike na kuingia zake chumbani. Lakini huku upande wa pili wa Charles, mwamba alikuwa anazuga tu ili ajue ni nini kinachoendelea. Lakini huku upande wa pili wa Anna, binti akiwa ametulia zake nyumbani, ghafla mwenye nyumba alikuja kumwashia moto, maana anadaiwa kodi tangu muda mrefu sana. Lakini binti kwa sababu alikuwa hana pesa yoyote ile, aliamua kumdanganya mwenye nyumba na kusema kwa saizi hana pesa ya kodi, lakini anaomba mvumilie kwa ndani ya wiki moja tu atakuwa ameipata pesa hiyo. Lakini mwenye nyumba naye baada ya kusikia maneno hayo, ilibidi amwambie binti kwamba ikifika wiki ijayo hujalipa pesa yangu, inabidi uondoke tu humu ndani. Sasa humu ndani Anna aishi peke yake, anaishi yeye pamoja na mpenzi wake. Na binti baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa mwenye nyumba, ilibidi amfuate mpenzi wake na kumwambia kwamba inabidi wafanye juu chini ikiwezekana wapate kodi ya nyumba, maana zaidi ya miezi 6 wanadaiwa na mwenye nyumba amekuwa ni mtu wa kuwasumbua kila wakati. Sasa huu mshikaji ni kapuku tu, hana pesa yoyote ile. Lakini huu mshikaji licha ya kwamba alikuwa hana pesa yoyote ile, alikuwa ni mtu wa kumfariji sana mpenzi wake na kusema asijali kwa jambo lolote lile, maana naamini hiyo pesa itapatikana tu. Lakini binti baada ya kusikia tu kauli hiyo, ghafla alipata hasira na kuanza kumfokea mshikaji wake, maana binti aliona licha ya kwamba ameishi na huu mshikaji kwa muda mrefu sana, lakini huu mwamba hana msaada wowote ule. Lakini huu mwamba naye baada ya kuona ni kama mpenzi wake amemind, ilibidi aanze kumbembeleza sana mpenzi wake na kusema hutakiwi kabisa kuwa na mawazo mengi kiasi hichi, maana mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na binti kwa sababu alikuwa anampenda sana mpenzi wake, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini huku upande wa pili nyumbani kwa Charles, mwamba akiwa ametulia zake nyumbani kama kawaida, binti anarudi kutoka kazini, lakini raundi hii binti hajarudi peke yake, amerudi na mwamba mwingine. Na binti aliendelea kumdanganya mume wake akiamini kwamba mshikaji haoni, na binti alimwambia mume wake kwamba leo amepata ugeni na mshikaji alikuja naye leo anaitwa Clinton, na huyu ni mshikaji ambaye amemsaidia project nyingi sana kazini kwake. Asa Charles kwa sababu alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea, mwamba kuhitaji mambo mengi, aliamua kumsikiliza mke wake na kumkaribisha Clinton. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Clinton pamoja na Jacqueline walishindwa kabisa kujizuia, walianza kuonyeshana mahaba wazi wazi, huku akiamini hakuna mtu yoyote yule ambaye anawaona. Sasa mazungumzo kati ya Jacqueline pamoja na Clinton yakiwa yanaendelea, ghafla pale pale mwamba akatokea na Charles akamwambia mke wake kwamba inabidi ampigie simu Anna, ikiwezekana binti aje kuandaa chakula, maana ni muda mrefu sana hajala. Sasa binti ilibidi akubali tu kumsikiliza mume wake, na baada ya muda mfupi kusogea, mchizi aliondoka na kumwacha Clinton pamoja na Jackie wakiwa wanaendelea kujivinjari. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Clinton pamoja na Jackie wakiwa wametulia zao chumbani, huku akiwa anaendelea kuenjoy. Ghafla Anna anaingia kwenye chumba cha bosi wake bila kugonga mlango. Sasa Jacqueline alipata hasira sana baada ya kushuhudia Anna akiwa anaingia chumbani kwake bila kutoa taarifa, ndipo anamwambia hataki tena kumuona akiwa anaingia chumbani kwake. Na Anna baada ya kusikia tu kauli hiyo, binti ilibidi awe mpole na kuondoka. Lakini Jacqueline baada ya kuona Anna tayari ameshawasanukia, binti alikosa furaha kabisa, maana aliamini huenda kuna siku moja mume wake atajua kila kitu kinachoendelea. Lakini siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Louis Jacqueline anaamua kumfuata mume wake na kumwambia kwamba ana shida ya pesa, maana kuna baadhi ya vitu anahitaji kwenda kuvinunua. Lakini Charles alikataa kabisa jambo hilo na kusema yeye hana pesa yoyote ile, maana hata ile pesa ambayo alikuwa ameiweka kwa ajili ya akiba ameshaitumia kwa ajili ya matibabu. Sasa Jacqueline kwa sababu alikuwa anaamini kwamba mume wake ana pesa nyingi sana, binti aliendelea kumlazimisha mume wake ikiwezekana ampatie pesa hizo. Na mshikaji licha ya kwamba alimkatalia kabisa mke wake, lakini raundi mwamba ilibidi awe mpole tu na kukubali kutoa kibunda. Na mchizi alimwambia mke wake kwamba endapo akimpatia pesa hizo, basi inabidi binti azitumie pesa hizo vizuri, maana pesa imekuwa ni ngumu sana kupatikana na yeye anahitaji pesa nyingi sana kwa ajili ya matibabu. Sasa huyu binti kwa sababu alikuwa anafanya uhuni sana mbele ya mume wake, ndipo anaondoka na kwenda kumpigia Clinton na kumwambia inabidi wajiandae, maana pesa ambayo alikuwa anahitaji imeshapatikana. Na baada ya muda mfupi Jacqueline pamoja na Clinton wanarudi zao nyumbani baada ya kutoka kufanya shopping, na binti anaonekana akiwa na furaha sana, ila ghafla Anna anakuja na kumpa hongera bosi wake kutokana na shopping alizofanya. Sasa Jacqueline kwa sababu ampendi Anna kinoma noma, ndipo anamwambia kwamba sipendi kuona unanifuatilia na kuanzia leo sipendi kuona ukiniuliza jambo lolote lile, na binti anakuwa mpole na kumsikiliza bosi wake. Lakini siku ikapita na Louis Jacqueline pamoja na Clinton wakiwa wanafanya zao mazoezi, huku Charles akiwa amejitega dirishani akishuhudia kila kitu kinachoendelea. Lakini Jacqueline pamoja na Clinton wakiwa hawajui jambo lolote lile kwamba mwamba anawaona, na waliendelea kufanya mazoezi na baada ya muda waliingia zao ndani. Lakini huku upande wa pili leo hii Anna akiwa zake nyumbani, ghafla baba mwenye nyumba amekuja tena kudai hela yake, maana binti aliahidi ndani ya wiki moja atakuwa ameipata pesa hiyo. Sasa mwamba anamwambia Anna kwamba nimekuja kuchukua pesa yangu, maana ile siku ambayo ulikuwa umeniahidi hiyo siku ndio leo, hivyo nimekuja kuchukua pesa yangu na sitaki maelezo yoyote yale. Sasa binti kwa sababu alikuwa hana pesa yoyote ile, ndipo anaamua kumuomba tena mwamba ikiwezekana mvumilie ndani ya siku mbili tatu atakuwa ameipata pesa yake, maana kwa sasa hana pesa kabisa. Sasa mshikaji alimfokea sana bidada, maana binti amekuwa ni mtu wa kumzungusha kila wakati. Lakini baada ya muda mwamba ilibidi amuelewe bidada na kuondoka zake. Sasa muda ukasogea, na huku nyumbani kwa Charles mwamba akiwa amelala chumbani na mke wake, ghafla binti anapigiwa simu na binti Anashtuka sana baada ya kuona mtu anayempigia simu ni Clinton, maana hakutegemea kabisa kwamba Clinton atampigia simu kwa usiku huu. Lakini binti ananyanyuka na kwenda kupokea simu hiyo, na Clinton anamwambia binti kwamba yupo nje, hivyo wanahitaji waonane, maana ni muda mrefu sana hawajaonana na amemiss Jacqueline kinoma noma. Sasa Jacqueline kwa sababu alikuwa anamkubali sana Clinton, ndipo anaamua kumtoroka mume wake na kwenda kuonana na mwamba. Na Clinton baada ya kukutana na bibie, ndipo anaamua kumforce bidada na kusema inabidi wakalale pamoja, maana amemiss kinoma noma, hivyo inabidi amtoroke mume wake. Lakini kwa bahati mbaya sana bidada aliitwa chumbani na mume wake, hivyo ikawa ni ngumu yeye kuondoka ndani humo. Na mwamba anamuuliza mke wake, ulikuwa unaenda wapi usiku? Na binti anaamua kumdanganya Charles na kusema alikuwa ameenda sebleni kunywa maji, maana alikuwa anasikia kiu sana. Na mwamba anakuwa mpole na kumsikiliza mke wake, lakini kiukweli mwamba alikuwa anaelewa kila kitu kinachoendelea, lakini aliamua kuvunga tu. Lakini siku ikapita na Louis Anna anamshukuru sana bosi wake baada ya kumtumia pesa ili aweze kulipa kodi, maana alikuwa hana uhakika wowote ule kama ataweza kulipa kodi kwa sababu alikuwa hana kabisa pesa. Na Charles anasema usijali kabisa kuhusu jambo hilo, na endapo ukiwa na shida nyingine usisite kuniambia, maana wewe ndio mtu pekee ambaye umekuwa ukinipigania kila wakati. Na binti anamshukuru sana bosi wake na kusema hakutegemea kama angeweza kupata pesa hiyo, maana alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Hasa wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla Jacqueline anatokea na kumuuliza mume wake nini kinachoendelea kati yake yeye pamoja na Anna. Na mshikaji anaamua kumwambia ukweli mke wake kwamba alimsaidia pesa ya kodi Anna, hivyo Anna alikuwa anamshukuru tu na hamna chochote kile kinachoendelea. Sasa Anna anajikuta anapata hasira sana baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa mume wake, ndipo anamwambia mshikaji kwamba huyu ni binti wa kazi tu, hataki kupewa pesa nyingine zaidi ya mshahara wake. Lakini Charles anaamua kumtetea Anna na kumwambia mke wake kwamba huyu Anna sio mfanyakazi wako, ila huyu Anna ni familia yetu, hivyo hutakiwi kumdharau kwa jambo lolote lile. Na binti anapata hasira sana baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa mume wake, ndipo anaondoka zake. Sasa bidada baada ya kuambiwa na mume wake kwamba alimsaidia pesa Anna ili alipe kodi, ndipo anaamua kumuita Anna na kuanza kumfokea na kumuuliza kama kuna mahusiano yoyote kati yake yeye pamoja na Charles. Sasa Anna ikabidi amwambie ukweli Jacqueline na kusema hakuna jambo lolote lile baya linaloendelea kati yao wawili. Na Jackie anamsikiliza Anna, lakini anaonekana kutokuridhika kabisa na majibu hayo. Ndipo anaamua kumpa onyo Anna na kusema sitaki kuona ukiwa na mazoea na Charles. Na binti anakuwa mpole na kumsikiliza Jacqueline. Lakini muda ukasogea na Roy Clinton anaamua kuondoka, lakini Charles haonyeshi reaction yoyote ile kwamba mwamba amechukia ama amefurahi, lakini anamwambia nimefurahi sana kampani yako na usisite kuja kututembelea. Na baada ya maneno hayo Clinton pamoja na Jacqueline wanaondoka na kumwacha Charles akiwa ametulia zake sebleni. Na Jacqueline baada ya kumsindikiza Clinton, naye anarudi nyumbani ili aweze kupata msosi, lakini Anna akiwa analeta msosi, ghafla Jacqueline alianza kumfokea na kusema unanuka sana jasho. Sasa Anna kwa sababu alikuwa anajua kwamba Jacqueline hamkubali hata kidogo, hakutaka kabisa kubishana naye, lakini Charles anaingilia kati jambo hilo na kuanza kumtetea Anna na kusema yeye asikie harufu yoyote ile mbaya. Na baada ya maneno hayo Anna anaondoka na kumwacha Jacqueline akiendelea kula chakula na mume wake. Lakini siku ikapita na Roy binti anamwambia mume wake kwamba wana safari ya kikazi ambapo watakaa kwa muda wa wiki moja. Sasa Charles baada ya kusikia taarifa hizo anaamua kumzuia mke wake na kusema huwezi kabisa ukaondoka humu ndani na kukaa kwa muda mrefu hivyo kutokana na hali ambayo mimi nipo nayo, hivyo ni bora ukazungumza na bosi wako, ikiwezekana kupatie ruhusa, maana mimi napitia wakati mgumu sana na sina msaada wowote ule zaidi yako wewe pamoja na Anna. Sasa Jackie anamsikiliza mume wake lakini hataki kabisa kumuelewa, ndipo anaendelea kumuomba mshikaji na kusema hiyo issue ni ya muhimu sana, na endapo akishindwa kwenda kwenye hiyo ziara basi anaweza kusimamishwa kazi. Sasa mwamba baada ya kuona mke wake amemwomba kwa muda mrefu sana, ndipo anaamua kukubali, na binti anafurahi sana baada ya kuona mume wake amekubali ombi hilo. Sasa baada ya muda mfupi Charles akiwa zake sebleni, ghafla Anna anakuja na binti anastuka sana baada ya kumuona bosi wake akiwa kwenye hali ya mawazo, na Anna anaamua kumuuliza bosi wake nini tatizo, maana hajazoea kumuona akiwa katika hali hii. Sasa Charles anaamua kumwambia ukweli Anna na kusema anapitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yake, maana mke wake hamjali hata kidogo. Lakini Anna kwa sababu anamkubali sana bosi wake na hapendi kabisa kumuona mwamba akiwa yupo kwenye mawazo, ndipo anaamua kumfariji Charles na kusema hutakiwi kabisa kujisikia vibaya, maana mimi nipo kwa ajili yako. Na mwamba anafarijika sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Anna, na Anna ikabidi amshauri bosi wake ikiwezekana watoke nje wafanye mazoezi, maana Charles amekaa sana ndani. Na mwamba anamsikiliza binti na kukubali wazo hilo, na binti alifanikiwa kumtembeza bosi wake na baada ya muda alimrudisha ndani. Lakini siku ikapita na Roy Anna akiwa yupo zake kwenye mizunguko, ghafla anastuka sana baada ya kumkuta Jacqueline akiwa anatoka lodge na mwamba mwingine, na Anna alishangaa sana baada ya kumkuta Jacqueline maeneo haya, maana alikuwa anajua kwamba Jacqueline atakuwa yupo kwenye safari ya kikazi kama alivyomwaga mume wake. Na baada ya muda kusogea, binti alirudi nyumbani na kumwandalia bosi wake msosi. Sasa Charles akiwa anaendelea kupata chakula alijikuta akimsifia sana Anna na kusema umpika chakula kitamu sana ambacho Jacqueline hajawahi kabisa kukipika. Na mwamba aliendelea kumshukuru Anna na kusema amekuwa ni mtu wa kumjali kila wakati, jambo ambalo mtu mwingine angeshindwa kabisa kuvumilia. Na binti anaamua kumwambia bosi wake kwamba asijali kwa jambo lolote lile, maana hilo ni jukumu lake. Lakini siku ikapita na Roy Anna anarudi nyumbani kwa bosi wake ili aendeleze majukumu ya kila siku, lakini cha ajabu anafika na kukuta mshikaji akiwa bado amelala, na binti anamkumbusha bosi wake na kusema inabidi uamke, maana leo ni siku ya kwenda kumuona daktari, hivyo inabidi wafanye haraka sana, maana muda wa kumuona daktari Umeshafika. Na Mwamba anamsikiliza binti na kwenda moja kwa moja mpaka hospitali. Na baada ya muda mfupi Charles pamoja na Anna wanarudi kutoka hospitali, na binti alikuwa ni mtu wa kumfariji bosi wake kila wakati na kumwambia utakiwi kabisa kuwa na mawazo kutokana na hali unayopitia, na naamini kuna siku moja utakuwa sawa tu. Na Mwamba anamsikiliza Anna, na baada ya mazungumzo hayo binti anaenda kumwandalia bosi wake msosi, maana Mwamba hajala tangu muda mrefu sana. Sasa Mwamba baada ya kuona Anna ametoka, naye ananyanyuka, lakini raundi hii Mwamba hatumii kabisa mti, anatembea huku akiwa mzima kabisa. Lakini kabla hajaongeza hatua, ghafla Anna anatokea na kumuuliza bosi wake kwa nini unatembea bila kutumia mti? Na Charles anaamua kumdanganya Anna na kusema alisahau fimbo, lakini alikuwa anaamini atafika anakoenda. Na binti anaamua kumtuliza bosi wake na kusema inabidi atulie na chochote ambacho atakihitaji basi yeye atamletea. Na Mwamba anakuwa mpole na kumsikiliza Anna. Lakini siku zilisonga na binti alikuwa anamjali sana Charles, jambo ambalo Jacqueline alishindwa kabisa kulifanya. Na Mwamba alijikuta anamkubali sana Anna kutokana na upekee aliyokuwa nao kwenye maisha yake. Lakini siku ikapita na yule bidada kuitwa Jacqueline anarudi nyumbani kwa mume wake kutoka kwenye safari ya kikazi kama alivyomdanganya mume wake. Asa binti baada ya kufika ndani ndipo anaanza kumuita Anna na kuanza kumfokea, lakini Charles anamwambia Anna kwamba inabidi amkabidhi mzigo ambao alikuwa amemwandalia Jacqueline, na Jacqueline anakubali kupokea bahasha hiyo bila kujua ni nini kilichopo ndani. Na Jacqueline baada ya kufungua bahasha hiyo anastuka sana baada ya kukutana na picha zake ambazo zilikuwa zikimuonyesha akitoka lodge na mwanaume mwingine. Lakini Jackie akataka anze kumfokea Anna akiamini kwamba Anna ndio atakuwa amempiga picha hizi, lakini kabla hajazungumza jambo lolote lile, ghafla Mwamba anastuka, lakini raundi hii Mwamba anatoa miwani na kumwambia mke wake kuwa alikuwa anashuhudia kila kitu kinachoendelea na anajua uchafu wote ambao Jacqueline alikuwa anaufanya. Hasa Anna pamoja na Jacqueline wakabaki wanamshangaa Charles, maana hawakuamini kama Mwamba kwa muda wote huo alikuwa anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Na Mwamba anasema kwamba kuanzia muda huo hataki kumwona Jacqueline humu ndani, maana ameshuhudia uchafu wote ambao alikuwa anaufanya. Na binti ilibidi amuombe sana Charles ikiwezekana asimfukuze humo ndani, lakini Mwamba msimamo wake alikuwa ni ule ule, hataki kabisa kumwona Jacqueline humu ndani. Sasa Mwamba akaanza kumshukuru Anna mbele ya mke wake na kusema umenionyesha upendo mkubwa sana ambao hakuna mtu yoyote ule alionionyesha upendo kama huu. Na Jackie anapata hasira sana baada ya kumwona mume wake anamsifia Anna mbele yake, lakini Mwamba anasema hutakiwi kabisa kuwa na hasira, ila ninachohitaji ni uondoke kabisa humu ndani. Na baada ya muda Charles alifanikiwa kumuondoa Jacqueline na kusema nilikuwa nashuhudia kila kitu kinachoendelea, lakini kwa sasa siwezi kabisa kuendelea na wewe. Sasa Jackie alimsisitiza sana Charles akiamini kwamba Mwamba atamsamehe, lakini mshikaji anakaa kwenye misimamo yake na kusema sitaki kabisa kuona ndani kwangu, hivyo nahitaji uondoke. Na baada ya maneno hayo Charles anaondoka na kuingia zake ndani na kumwacha Jacqueline akiwa anaendelea kulia peke yake getini. Na Mwamba baada ya kuingia ndani alianza kuzungumza na Anna na kusema umekuwa ni mtu wa pekee sana kwenye maisha yangu, maana kwenye kipindi ambacho mshikaji alikuwa hana msaada wowote ule Anna alikuwa akimsaidia. Sasa binti alimsikiliza kwa umakini sana bosi wake, lakini Mwamba akiendelea kuzungumza aliamua kumwambia ukweli Anna na kusema anampenda kinoma noma na hawezi kuzuia hisia zake. Na Anna anamsikiliza bosi wake, lakini raundi hii binti amjibu jambo lolote lile Charles. Lakini siku zilisonga na Loi Anna akiwa zake dukani ananunua mahitaji, alijikuta anafikiria sana maisha ambayo alikuwa anapitia kati yake yeye pamoja na Charles, maana alikuwa aamini kabisa kwamba Mwamba alikuwa ni mzima kwa kipindi chote hicho ambacho binti alikuwa anamhudumia, na hilo jambo linamfanya binti asiamini kabisa kwamba Charles alikuwa ni mzima. Lakini huku upande wa pili Loi Charles anapigwa simu na mamake Jacqueline, na bi mkubwa anaamua kumwombea msamaha binti yake akiamini kwamba Charles atamsamehe, lakini Mwamba hataki kabisa kubadilisha misimamo yake. Anaamua kumwambia bi mkubwa kwamba yeye anachohitaji ni furaha na hawezi kuendelea mahusiano na Jacqueline, maana amemfanyia vitu vingi sana vya ajabu. Na bi mkubwa alimlazimisha sana Mwamba akiamini Charles atamuelewa, lakini Charles hataki kuelewa jambo lolote lile. Lakini muda ukasogea na Loi Jacqueline anarudi tena nyumbani kwa Mwamba akiamini kwamba Mwamba atamsamehe, lakini Charles anaendelea kumkataa Jacqueline na kusema hataki tena kumuona hapa nyumbani, hivyo inabidi aondoke tu. Na baada ya maneno hayo binti anakubali kuondoka, lakini akiwa njiani ghafla anakutana na Anna, na Jackie anaendelea kumpatia vitisho Anna na kusema anaelewa kila kitu kinachoendelea kati yake yeye pamoja na Charles, maana ndio amesababisha mpaka Jackie ameachwa ili awe kwenye mahusiano na Charles. Lakini binti anakataa kabisa swala hilo na kusema hakuna jambo lolote lile baya ambalo linaendelea kati yao. Sasa wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla Jackie anampiga kibao Anna na Anna anapata hasira sana baada ya kuona amechezeshiwa kichapo, ndipo anasema kwamba usije ukarudia tena kunipiga, maana nitakufanya kitu kibaya sana. Na baada ya mazungumzo hayo Anna anaondoka na kurudi nyumbani kwa Charles. Na baada ya muda Anna alifanikiwa kufika nyumbani kwa Charles na kumwelekeza kila kitu kwamba alikutana na Jackie na Jackie alimchapa kofi. Na Charles alipata hasira sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Anna, maana hapendi kabisa kuona binti huyu akiwa anateseka. Lakini Anna anamtuliza Charles na kusema inabidi atulize hasira, maana yeye mwenyewe ameshasamehe, na Mwamba anakuwa mpole na kumsikiliza bidada. Lakini siku zilisonga na Loi binti anarudi tena nyumbani kwa bosi wake ili aendelee na majukumu yake ya kila siku. Lakini Mwamba anastuka sana baada ya kumuona Anna akiwa na alama ya vipigo usoni, na Mwamba anaamua kumuuliza binti nini shida, lakini binti anaamua kumdanganya bosi wake na kusema hakuna jambo lolote lile ambalo limetokea upande wake, ila hii ni hali ya kawaida tu. Ila Charles alisanuka kwamba huyu binti anamdanganya, ndipo anaamua kumchokonoa bidada na kumuuliza kama huenda mshikaji wake atakuwa ndio amempiga kiasi hichi. Sasa binti amjibu jambo lolote lile, Charles anaamua kuondoka zake, lakini Charles alikuwa anajua kila kitu kwamba huenda Anna atakuwa amepigwa na mpenzi wake. Na baada Muda kusogea, Ana anaondoka kwa Charles na kurudi zake nyumbani. Na binti baada ya kufika nyumbani alijikuta anapitia wakati mgumu sana baada ya kuzikuta message za mchepuko kwenye simu ya mpenzi wake. Sasa Ana akaamua kumuuliza mpenzi wake ili ajue hizi message ni za nani, lakini mwamba alikuwa anamfokea Ana kinoma noma. Sasa binti akapata hasira na kumtimua mwamba baada ya kuona amemfanyia mshikaji kila kitu, lakini bado mwamba anazingua. Na mwamba aliumia sana baada ya kuona amefukuzwa nyumbani kwa Ana, maana hana sehemu nyingine yoyote ile ya kwenda. Lakini huku upande wa pili Loi Charles akiwa yupo zake nyumbani anaamua kumpigia simu Ana. Sasa binti kwa sababu alikuwa na hasira kinoma noma anashindwa kabisa kupokea simu ya bosi wake. Sasa Charles naye kwa sababu anamkubali ubinti kinoma noma anashindwa kabisa kuvumilia hali hiyo, naye anaamua kumfuata nyumbani Ana ili ajue shida ni nini. Na binti alistuka sana baada ya kumuona bosi wake amekuja kumfuata nyumbani kwake, lakini Charles anaamua kumuuliza binti nini shida, maana alimkuta Ana akiwa yupo kwenye mawazo sana, lakini Ana anashindwa kumwambia jambo lolote lile bosi wake. Lakini Charles kwa sababu alikuwa anajua hali ambayo binti huyu anaipitia kwenye mahusiano yake, anaamua kumtuliza na kusema usijali jambo lolote lile, maana kila kitu kitakuwa sawa. Na binti kwa mara ya kwanza anamsikiliza bosi wake na kumwegamia kifuani, jambo ambalo mwamba hakutegemea kabisa kwamba siku moja jambo hili litakuja kutokea. Sasa bwana, na hapo ndipo nakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes niliokuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, basi usahau kupita pale YouTube na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.